Tulipoishia kwenye kipande kilichopita ni pale ambapo Babo au Babla aliweza kumwambia Harrison kwamba atapumzika pembeni yake, ili tu Harrison akiweza kuzidiwa basi iwe rahisi sana kuweza kumsaidia, maana akiweza kulala kitandani atapitiwa sana tu na usingizi, na si unajua usingizi wa kuweza kurudia rudia. Unadhani pia itakuwaje? Harrison ataweza kuamiri mishindo? Maana tayari mambo yalishakuwa magumu, tayari ishavuka unga. Tunasema maji yamezidi unga baada ya kuweza kukutana na timbwili timbwili la bosi wake huko. Maana mambo yalikuwa sio mambo kabisa. Ugumu ugumu, watoto 2000 nadhani tunaelewana vizuri kabisa. Maana hizo ndio harakati zenu bwana. Ungeweza kuvumilia wewe na kuwaje? Je, Harrison ataweza kuvumilia au inakuwaje? Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa na familia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi. Pindi tu nikiweka simulizi basi wewe wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Cha msingi gusa alama ya neno subscribe, alafu pia gusa kialama cha kengele, alafu weka kialama cha kengele ambacho kina mabawa, tunasema tuna turn on notification, ili tu mimi nikipost basi alamu inakuja moja kwa moja kwako kwamba tayari Mr. Love tayari amekwisha kuweka kipande kinachofuata. Karibu sana kwenye kipande cha 16 cha Mrembo kutoka Jalalani. Sawa eh? Tupo katika kipande cha 16. Kwa hiyo twende sambamba kabisa tujue kipi kinajili, kipi kiliendelea. Basi karibu tuweze kuendelea kwenye kipande hiki cha 16. Nililala lakini usingizi ulikuwa hauji kabisa. Yaani ulikuwa unakuja kwa shida sana. Lakini baada ya muda kuweza kupita niliweza kupitiwa na usingizi. Lakini nilikuja kushtuka baada ya kuweza kuhisi kitu cha moto hivi kikinigusagusa. Niliamka, ulikuwa ni mkono wa babo. Ulikuwa moto sana. Basi niliamua kuweza kuwasha tochi ya simu na kumwangalia usoni, jasho lilikuwa likimtoka kwa kasi sana, yani kama vile ilikuwa inamwagika hivi. Yani ni misiri ya maji. Nilimtingisha, aliitika kwa tabu sana. Babo, nini shida? Nahisi baridi sana, kichwa kinaniuma pia. Itakuwa unaoma, hebu amka basi. Siwezi, hata nguvu sina kabisa. Kiukweli babu alishikwa na homa kali sana. Iliamuru usiku ule ule tu nikachukua gari na kuweza kumpeleka hospitali. Baada ya kuweza kuchukuliwa vipimo na madaktari pale, akaonekana kwamba ana malaria, na ikabidi aweze kulazwa usiku ule. Nami pia ikaweza kunilazimu nisiende nyumbani, nilale pale pale kwenye gari, kwa sababu hakuruhusiwa mgonjwa kulala na mtu yoyote yule. Basi nikakaa pale mpaka mida ya saa 10 hivi na moja alfajiri. Nikampigia bosi wangu. Harrison, vipi, mbona asubuhi sana? Samahani bosi, niko hapa hospitali, mchumba wangu ni mgonjwa sana. Ningeomba leo nisije kazini. Harrison, mgonjwa yupo hospitali, hiyo sio sababu ya wewe kuweza kuacha kuja kazini. Na kuhitaji hapa saa 1 kamili, nimepata safari. Lakini huu sio muda wa kusema lakini. Unachotakiwa kufanya ni kujiandaa tu mpaka hiyo saa 1 uwe umeshafika hapa. Baada ya kuweza kuzungumza maneno hayo, aliweza kukata ile simu. Kikweli ilinichanganya sana kwa kweli. Kazi niliipenda, lakini babo alikuwa ni muhimu pia. Nikabaki nimeganda tu nisijue nini niweze kufanya. Basi nilikaa pale hadi saa 12 hivi, muda ambao ulikuwa ni wa kuangalia wagonjwa. Nikaingia wodini alikolazwa babo. Niliweza kufika kwenye kitanda ambacho alilazwa bibie. Babo pole. Asante Harrison, ulikuwa hapa usiku wote au? Ndio. Sikuenda tu nyumbani. Nawezaje kwenda nyumbani nikuache hapa kweli? Harrison, niko hospitali. Usiwe na wasiwasi kabisa. Wasiwasi lazima babo. Vipi? Unajisikiaje na homa? Kwa sasa afadhali, tofauti na jana. Ungeenda kazini sasa.
Kumekucha unajua. Na kuachaje mwenyewe lakini? Harrison, acha hivyo bwana. Mimi najisikia vizuri saizi. Babu aliniambia maneno hayo, lakini usoni alionyesha kuwa anaumwa. Nikasema siwezi kwenda kazini na ikiwa hali yake naiona kabisa. Basi nilimwacha pale na kuweza kurudi nyumbani, kisha nikapika zangu uji wa maziwa. Nikaweka kwenye chupa nikampelekea hospitali. Nikamnawisha pale na kuweza kumpozea uji akanywa. Lakini wakati niko pale bosi akanipigia, akaniambia Harrison, nipo hapo kwako, fanya haraka uje. Kuna mahali nawahi. Kiukweli kukosa kibarua ni msara, acha niende mara moja, nimpeleke kisha nirudi kuweza kumwangalia. Na kisha pia niweze kumwandalia chakula ambacho kitampa nguvu zaidi. Yalikuwa ni mawazo yangu tu na kisha niliweza kumwaga babo. Utakachohitaji chochote basi tafadhali nipigie au mwambie hata nesi anipigie. Sawa mpenzi? Sawa, nakutakia kazi njema. Baki salama pia. Nikatoka pale nikamtafuta nesi wa zamu. Nikampa namba zangu kama kutatokea lolote lile aweze kunipigia. Na kisha nilimwachia pesa kidogo aweze kumsaidia kumwangalia babo. Kisha nikaondoka zangu hadi nyumbani. Kwani nilimkuta bosi yuko pale getini akinisubiri. Aliponiona tu alinisogelea na kuweza kunikumbatia. Harrison aliniita. Naam. Leo tunaenda nyumbani Mbeya. Mbeya? Ndio. Hapana bosi, mbona hukuniambia na unajua kabisa mchumba wangu anaumwa na amelazwa. Sasa nikiondoka itakuwaje? Na sina ndugu wa kuweza kumwangalia. Kwa hiyo unaenda uendi, nijue moja. Nitafute dereva mwingine au? Nikatafakari sana, niende nimwache baba hospitali au nimwache bosi atafute dereva mwingine? Hapana. Sasa nafanyaje? Nikiwa nawaza hayo yote, nilipigiwa simu na yule nesi akiwa ameniambia kwamba babo amezidiwa na inaonekana na tatizo jingine. Kwa hiyo niende haraka sana, kisha akakata simu yake. Boss, mgonjwa wangu amezidiwa sana, naomba niende. Okay, twende tukamwangalie. Kama hajazidiwa sana tutaondoka. Sikumjibu kitu, niliingia tu kwenye gari naye akaingia, tukaenda hadi hospitali. Wewe si ndio mume wa mgonjwa? Ndio, nifate. Basi nilimfuata hadi hospitali, yani kwenye ofisi yake kabisa ya daktari. Baada ya kunifikisha yule nesi alitoka. Lakini uzuri daktari tulikuwa tunafahamiana naye. Harrison, mkiwa na tatizo ila bado anafanyiwa uchunguzi, ila hali yake imetushangaza sote kabisa. Kwa nini daktari? Hebu twende ukamuone. Basi tuliongozana hadi wodini, ila ilikuwa ni wodi tofauti, alibadilishwa kabisa. Basi daktari aliweza kumfunua shuka ambalo alijifunika. Da, nilishtuka baada ya kuweza kuona damu. Vipi, mbona damu? Nilimuuliza daktari. Yaani hata sisi hatujapata jibu hapa kamili. Hali yake kama unavyoweza kuiona hapa. Dokta, naomba msaidie mchumba wangu jamani, nipo chini ya miguu yako. Kijana, nitajitahidi kadri niwezavyo, ila kwa sasa kuna pesa inahitajika kulipa kwanza kwa ajili ya vipimo, lakini pia atahitajika mtu wa kuweza kumwangalia muda wote, hasa tu kwa ajili ya kuweza kumbadilisha nguo mara kwa mara. Basi daktari aliweza kuniacha pale, yeye akatoka zake. Nilimtazama babu, alikuwa kalala tu kama mtu asiyeelewa chochote kile. Da.
Kwa sababu hakuwa na nguo nyingine, basi ilinibidi tu niweze kutoka niende nyumbani kuchukua nguo. Nikamkuta bosi nje akinisubiri, nikamwambia aende, mimi sitoweza kwenda tena. Akasema sawa. Basi tukaondoka na gari nikampeleka kwake, mimi nikarudi zangu kwangu pia kwa miguu. Nilipita njia ya mkato hivyo, wakati nakaribia kuweza kufika nyumbani nikamwona Asia. Asia, nilimuita Asia, aliweza kugeuka. Vipi? Mambo si mazuri kabisa, babu anaumwa sana, amelazwa. Kumbe mpe pole yake. Gwendi kumuona au? Ningeenda ila mwanangu naye anaumwa. Ah, poa, baadaye basi. Sawa. Niliweza kuachana na Asia pale, nikafika zangu nyumbani na kuchukua nguo na hela na kisha nikaenda zangu hospitali. Niliweza kumbadilisha na kisha nikaanza kufua. Kuna sehemu ya kuweza kufulia watu ambao wanaangalia ugonjwa wao. Baada hapo niliweza kumaliza na kurudi zangu wodini. Babo, nilimuita wala hakuweza kunijibu kabisa. Aliniangalia tu, nilimshika mkono, lakini licha ya kuweza kumshika mkono, yaani mikono yake ilikuwa kama vile imelegea tu. Kiukweli niliogopa sana hali hiyo. Nilishangaa pia ni ugonjwa gani huo? Mbona huwa nasikia wanawake wengine inawatokea lakini wanakuwa na matatizo fulani fulani hivi, lakini kwa baba walikuwa ni tofauti kabisa. Kwa sababu daktari aliniambia kuwa hawaoni ugonjwa wowote ule. Basi ndio hivyo, wakawa wanampa dawa pale na kuweza kumtundikia drip kwa muda wa siku 3 hivi. Lakini hakuna kilichobadilika kabisa. Yaani kwake babo hakuna chochote kile ambacho unaweza kusema kuwa hiki ni afadhali. Zaidi tu akawa ni mweupe kupita rangi, yani tofauti kabisa na rangi yake iliyokuwa nayo ya kawaida. Kikweli hali ile ilinitisha sana. Nikamuuliza daktari, kwa nini anakuwa vile lakini? Daktari aliniambia tu kwa Harrison, mgonjwa wako anaishiwa damu chapu chapu sana. Cha kufanya hapa wapatikane watu wa kuweza kumtolea damu. Inahitajika damu lita kama 3 hivi kwa sababu kapoteza damu nyingi sana. Dokta, mimi niko tayari, nimtolee damu basi. Najua upo tayari, ila hiyo damu yote hatuwezi kutoa kwako tu. Na wanaohitajika kuanzia umri wa miaka 8 mpaka 30 hivi. Jitahidi sana upate watu wao, maana hali ya mgonjwa wako sio nzuri kabisa na lazima wapatikane na tuweze kuwapima afya zao kwanza. Kwa hiyo waeleze ukweli, lazima wapime afya. Basi nilitoka pale kwa dokta nikiwa niko hayai sana, yani kama vile nimechanganyikiwa hivi. Hao watu nawatolea wapi? Niliwaza sana akilini na mimi mwenyewe vipi kama sitakuwa salama, maana nimepita sehemu ambazo sikujiuliza mara mbili. Yaani hapo ndo nikaona zidi kabisa kuweza kupagawa zaidi. Basi niliamua kuweza kutoka pale, ikabidi tu niweze kumtafuta Asia hadi kazini kwake. Asia, habari yako? Safi za toka muda ule. Mgonjwa anaendeleaje? Hali yake sio nzuri sana. Nimekuja na shida, tunaweza tukaongea pembeni kidogo. Si unaona nipo kazini hapa Harrison? Mara moja tu. Basi Asia aliweza kukubali. Tulitoka pembeni hivi kutoka kwa wateja waliokuwepo pale. Asia, naomba msaada wako. Msaada gani? Babu ameishiwa damu, nahitaji watu kuweza kujitolea damu. Eh? Ndio. Kiukweli ningekusaidia ila siwezi. Kwa nini Asia jamani? Nakuomba sana, najua kwa nini hutaki. Ila tuyaache yale kwa sasa. Tuweze kuiangalia hili kwanza. Hapana Harrison, sababu sio hiyo. Unaijua wewe Harrison. Kwanza nikuombe tu radhi kwa kipindi kile kukutaka na isingekuwa msimamo kwa sasa ungekuwa pabaya sana. Sijakuelewa Asia. Harrison, baada ya lile tukio nilijisikia vibaya sana, lakini baadaye nilijiona mkosaji kwa sababu endapo ungeshawishika tu ningepata dhambi zaidi ya ile. Hayo yameshapita Asia, nisaidie kwa hili kwanza lililopo hapa mbele yangu please. Samahani Harrison, siwezi kukusaidia kwa sababu mimi ni mwathirika wa ukimwi. Kikweli hili lilikuwa ni jambo geni sana kwangu. Niliwaza sana nitapata wapi watu wengine wa kuweza kumsaidia Babo. Lakini Harrison, kuna besti yangu moja hivi, labda nikukutanishe naye uweze kumuomba, akikubali sawa. Yuko wapi? Yuko hapo tu bondeni kwa yule fundi radio pale. Ila muda huu hayupo, labda jioni akirudi. Basi niliondoka pale bila kujua nielekee wapi na wapi nitapata hao watu. Haya. Haya makubwa mengine tena tunaweza kuyafahamu kwenye simulizi hii. Huku naye Asia kumbe tayari ni mgonjwa au mwathirika wa virusi vya ukimwi. Na kipindi kile anamfosi ndugu yetu Harrison kuweza kufanya naye mapenzi, ingekuwaje kama ingekubali? Bwana, ni hatari sana inaendelea kwenye simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani. Je, unadhani ingekuwaje Harrison angekubali kuweza kufanya mapenzi na Asia? Ingewezekana naye sasa hivi tungemshuhudia akiwa ni tofauti kabisa na Harrison yule ambaye tumemzoea. Je, tuseme ndiyo Mungu ambaye anazidi kumweza kumwepusha mja wake au inakuwaje? Na je, vipi kuhusu hali ya mwanadada Babo au Babla huku alipo? Ni tatizo gani ile ambalo linaweza sababisha kwamba kutoka damu muda wote, yani kuvuja damu tu? Na je, hili tatizo ni tatizo gani na ni lipi pia, na itakuwaje? Maisha yake yataishiaje? Atapata fahamu zake na kurudi kama awali, au akirudi atarudi kwenye ile hali ya mwanzo kabisa ya kutokutambua chochote kile anachokifanya? Yani atarudi kwenye ile hali ya mwanzo ya kuwa na kichaa, au inaweza ikawa ni zaidi kabisa kuliko hii au kuliko ile ambayo alikuwa nayo mwanzo ya ukichaa. Je, familia yake pia itafanya msimamo gani au itakuwa na msimamo gani pia kwenye hili? Mimi na wewe hatujui, wote tutakutana kwenye kipande cha 17 ili kuweza kujua kipi kinajili au kipi kinaendelea. Harrison naye atapata watu kwenda kumsaidia bibi ya Bablo au la? Basi kama ndio kwanza unajiunga nami tu, ni kuombe gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi. Lakini pia ili kuweza kupata notification kwamba tayari Mr. Love Simulizi amekwisha kuweka tayari jambo lake, basi gusa kialama cha kengele ambacho kitatokea tu baada ya kuweza kugusa alama neno subscribe. Lakini kama ndio kwanza unajiunga nami tu nikwambie, ingia pale Instagram andika mrlove_tz1, lakini pia kule TikTok pia andika mrlove_tz1. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, asante na kwaheri.